Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu. Wewe jiachilie kwake, jiachilie kwake tu, jiachilie kwake tu. Iko nguvu ya Mungu inashuka, iko nguvu ya Mungu inashuka, iko nguvu ya Mungu inashuka, hiyo nguvu ya Mungu inashuka, hiyo nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka. Jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu. Uwezo wa Mungu unashuka, uwezo wa Mungu unashuka.
Shangilie Bwana Yesu kwa uwepo wake na kwa nguvu zake. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, siku ya pili ya semina yetu ambayo Mungu ametupa kuwepo nayo katika usharika wetu, ambao Mungu ametupa neema katika usharika wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno kuu linalotuongoza katika semina yetu ni kitabu kile cha Mwanzo, ule mlango wa 3 mstari ule wa 9. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 9. Na neno la Mungu linasema, Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba siku ya 6 baada ya kuumba vitu vyote, ili apate kumiliki na kutawala vitu vyote alivyoviumba. Mungu alipompa Adamu kuishi katika bustani ya Edeni, alimpa ili aweze kuitunza ile bustani ya Edeni, na akamwambia, utakula matunda yote katika bustani ya Edeni, ila mti wa mema na mabaya hautaula, ulioko katikati ya bustani ya Edeni. Mungu akamuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu akamwambia utamiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni jema. Mungu anatutakia mambo mema, na ndio maana alitupa kutawala na kumiliki. Mungu hajawahi kumtakia mwanadamu kuwa na maisha magumu wala maisha mabaya, ila sisi wanadamu ndio ambao tunapenda kuishi maisha yasiyompendeza Mungu na kupata maisha magumu. Adamu alipokosa utii, Adamu alikosa utii mbele za Mungu. Aliambiwa usile tunda la mti wa katikati. Kwa kukosa utii, alikula tunda la mti wa katikati kwa kupewa na mke wake ambaye yeye alipewa na nyoka. Kwa hiyo akakosa utii, yeye akamtii nyoka na akamtii mke wake. Kwa hiyo walipokula lile tunda la katikati wakakosa utii mbele za Mungu. Pale kupitia wao dhambi ikaipiga dunia, kupitia wao ghadhabu ya Mungu ikaipiga dunia, dunia ikaingia kwenye laana ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ikaingia kwenye laana ya mauti, dunia ikaingia kwenye laana. Mwanamume akaambiwa utakula kwa jasho, mwanamke utazaa kwa uchungu. Tena akaambiwa ardhi imelaaniwa na itazaa michongoma. Kwa nini? Kwa sababu aliacha kutii kusudi la Mungu, aliacha kutii maagizo ya Mungu, aliacha kutii alichoambiwa na Mungu. Kwa kutokutii unasababisha laana kuingia nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza, Mwanzo 1 mstari ule wa 26 hadi ule wa 28. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari ule wa 26 hadi ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu alimpa mwanadamu mamlaka, alimpa mamlaka ya kutawala na kumiliki kila kitu katika ardhi. Alimwambia ukatawale samaki wa baharini, ukatawale kila kitambaacho katika nchi, ukatawale na kumiliki. Mungu alimpa mwanadamu. Sasa nikuulize Alituumba akatupa kumiliki na kutawala, akatupa kumiliki na kutawala kilichoko baharini, kilichoko nchi kavu. Ni kwa nini hatumiliki na kutawala? Ni kwa sababu hatujamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukosa utii mbele za Mungu. Adamu na Eva walivyokosa utii mbele za Mungu, waliingiza dhambi ya mauti kwa wanadamu wote. Na sisi tunapokosa kumtii Mungu, tunaingiza ghadhabu ya Mungu na laana kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeumbwa kutawala na kumiliki. Jiulize, ni kwa nini Mungu aseme tutawale tumiliki, halafu haumiliki hata baskeli? Hebu jiulize. Hey. Mungu amesema tawala na kumiliki. Kuna ndege, umeshindwa ndege. Kuna magari ya V8, umeshindwa V8. Kuna magari ya V6, umeshindwa V6. Oh, kuna hata Harrier, umeshindwa Harrier. Kuna hata ICT, umeshindwa. Kwa nini usitawale na kumiliki hata baskeli mwingine hana, wakati tumepewa mamlaka ya kutawala na kumiliki? Kwa sababu ya kukosa utii mbele za Mungu. Ukiwa mtii utatawala tu, ukiwa mtii utamiliki tu, ukiwa mtii utapokea tu, utamiliki tu, utapokea. Haleluya, haleluya. Hatumiliki na kutawala kwa kuwa hatuna utii mbele za Mungu. Ukisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo mlango ule wa 4 mstari ule wa 7. Waraka wa Yakobo, Yakobo 4 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: basi mtii Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Anasema mtiini Mungu. Mkisha mtii Mungu, chukueni hatua ya kumpinga shetani. Utakapochukua hatua ya kumpinga shetani, shetani atakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu analeta kila kitu kwako. Mungu anasema tawala na kumiliki. Mungu anakuleta katika nyumba yake kupokea baraka. Lakini wewe unapokuja katika nyumba yake unaiacha baraka, unaondoka kama ulivyo, unaondoka na shetani. Amesema mkatae shetani atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu hawatoi sadaka kanisani, si ndio? Eh? Hawatoi sadaka kanisani, hawatoi sadaka kwa Mungu. Wanasema mimi ninaenda kuchanga mchango kwa ajili ya sherehe ya send off ya rafiki yangu. Ni sawa. Ninachanga kwa nini? Ili kesho mtoto wangu akikua na afanyeje? Una mkataba na Mungu kwamba mtoto atakaa mpaka aolewe? Una mkataba na Mungu kwamba atakaa mpaka aoe? Una mkataba na Mungu kwamba lazima aoe na kuolewa? Sikia, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 18 na ule wa 19. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 18 na ule wa 19. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, na kujipatia uzima ulio kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watende mema. Kutenda wema ni mojawapo ya sadaka, na watu wanapoambiwa utende mema, anasema tenda mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Utajiri wa Mungu ni pamoja na ulinzi. Mungu akikupa kila kitu, ukikosa ulinzi ni bure. Hata ungekuwa na hela kiasi gani, lakini una ulinzi ni bure. Maana shetani atakugaragisha, shetani atakupiga tu, shetani atakuchezea akili tu. Utamuona mke wako sio sawa, utaenda kwa mwingine naye atakuchezea. Utamuona mume wako sio sawa, utaenda kwa mwingine naye atakuchezea. Utafikiri Shetani anakugaragaza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu umekikosa kwa Mungu anachohitaji kwako. Anasema, oh, tenda wema, uwe tajiri kwa kutenda mema, uwe tayari kutoa mali zako, uwe tayari kutoa mali zako, ushirikiane na wengine kwa moyo, si kutoa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kutoa tu, kutoa ni sawa, lakini kwa moyo, kwa moyo. Uwe tayari kutoa mali zako, ushirikiane na wengine, si kushiriki tu, kwa moyo. Ukiweza kushiriki kwa moyo, anasema utajipatia. Haleluya! Utajipatia, hautajiwekea akiba kwa wakati ujao, lakini zaidi utapata uzima ulio kweli kweli. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani ambaye aliwahi kuona mtu amekufa na mali zake zikamfuata? Umekufa na mali zikamfuata. Uliwahi kuona? Eh? Maanake unaondoka hapa duniani, kitendo cha kuondoka duniani, watoto wanaanza shida, wao wanakuwa walevi, wengine wavuta bangi, wanauza na nyumba, wanagombana, wanasambaratisha, kila kitu kinaisha. Lakini Biblia imesema mzazi bora ni yule aliyeacha urithi bora kwa watoto wake. Sasa urithi ulioacha ni upi ambao unaleta ugomvi na kuharibika na kupotea? Maana yake ukuacha kitu kwa watoto, ukuacha hazina, ukuweka hazina mbinguni, ukuweka akiba kwa wakati ujao, ukutafuta uzima, uliwekeza duniani kwa manufaa yako. Unapowekeza duniani kwa manufaa yako, huwezi ukavuna chochote cha maana. Hata ukiwa haupo hapa duniani, watoto wako wanakuwa hawajarithi chochote, maana hujamrithisha kila ambacho anapaswa kurithi. Ukimfundisha mtoto wako kumtolea Mungu shukrani, kila Jumapili ikifika unamwambia mwanangu, oh, tumevuna, Mungu ametubariki, twende tukamshukuru Mungu. Ukampa na sadaka, mkaenda familia fulani inamshukuru Mungu, mkamshukuru Mungu, atajifunza kutoka kwako, na ukifa Mungu atakumbuka sadaka yako. Watoto wako wakitaka kuchezewa, wakitaka kuonewa, Mungu anasimama anasema, no, iko sadaka inalia, iko sadaka inasema, iko sadaka, iko inayopiga kelele, hatapigwa huyo mtoto, hataonewa, hatauziwa nyumba, maana sadaka inapiga kelele, maana sadaka inasema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema ushirikiane na wengine kwa moyo, kwa moyo, sio kwa kusukumwa. Usitoe kwa sababu fulani katoa kitu fulani, hapana. Usitoe kwa sababu umepangiwa uwiano, hapana. Toa sawasawa na Mungu alivyokubariki. Oh, umeambiwa 40,000, wewe leta 500,000, maana unajua unayemtumikia, unajua unawekeza kwa Bwana, unajua unamkopesha Bwana, unajua yuko Mungu atakayelipa, yuko Mungu atakayerejesha, yuko Mungu atakayejibu. Haleluya! Anasema huko ukijiwekea akiba kwa wakati ujao na kujipatia uzima ulio kweli kweli. Kutii, kutii. Mungu akija anakutazama, anatazama. Amesema ushirikiane na wengine kwa moyo, lakini anaona ukija mchango wote wa kanisa, wewe siku hiyo uendi ibadani ili usichange, ili kazi yake ilale. Akitazama kazi yake haitembei, anakuita fulani, uko wapi? Mbona nilikubariki ili kazi yangu itembee? Mbona nilikubariki ili kazi yangu ifanyike? Mbona nilikubariki ili nyumba yangu ijengwe? Uko wapi? Haleluya! Anakutazama kuoni, anakutazama na unawaza tu yaliyo ya kwako, humwazii. Anakutazama, anakuja anatazama bahasha zile pale, bahasha zile pale zina majepu kibao. Ukiangalia Januari mpaka mwezi wa 6 majepu yaliyoko ni hatari, lakini hakuna siku umeacha kula. Hakuna siku umeacha kuvaa. Hakuna siku umeacha. Angalia zile nani bahasha yake.
Nampa zawadi. Nampa zawadi, nakupa laki, kalete. Kalete. Haina jepu hata moja, haina Jumapili ya kwanza ukileta kesho, ni leo nataka sasa hivi. Kalete, kesho sitaki. Unaona ni jinsi gani Mungu anasema uko wapi? Nyumba yangu itakuwaje na chakula? Hata sadaka imejaa majepu kwenye viboksi, lakini wewe unasema unakula kila siku. Uko wapi? Anauliza uko wapi? Uko wapi? Kutii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma na mimi Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ule wa 15. Samueli wa kwanza mlango ni ule wa 15 mstari wa 22. Samueli wa kwanza 15:22. Neno la Mungu linasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anapendezwa na utii. Haleluya. Mungu anapendezwa na utii. Adam na Eva wangekuwa wametii agizo la Mungu waliopewa, tusingekuwa tumeingia kwenye laana leo. Tumeingia kwenye laana kwa kuwa Adam na Eva walishindwa kutii agizo la Mungu. Wewe na mimi tunaposhindwa kutii agizo la Mungu, kufanya sawasawa na agizo la Mungu, hata tukifanya yale mengine kwa kutoa sadaka zetu hizi ambazo tunazitoa kwa kutaka sisi, hazimbariki Mungu, hazifanyi chochote mbele za Mungu. Anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Tumepatana nini? Tumeongea nini? Tumekubaliana nini kulingana na agizo la Mungu mwenyewe? Tunapokubaliana kulingana na agizo la Mungu, tukaacha kutii, tukafanya yaliyo ya kwetu, ni ngumu kumpendeza Mungu. Ni ngumu Mungu kufanya yaliyo ya kwetu. Ni ngumu sisi kufanikiwa na kupiga hatua. Kitabu cha Isaya 1:19 anasema, bali ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Bali ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kitabu cha Isaya 1:19 anasema, bali ukikubali na kutii. Na Biblia nyingine imeandika kama ukikubali na kutii, kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Mstari wa 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Anayetaka kula mema ya nchi sharti akubali na kutii. Anayetaka kuona mafanikio sharti akubali na kutii. Anayetaka kupiga hatua sharti akubali na kutii. Lakini anasema mkikataa, oh, ukikaidi na kuasi, anasema ukikaidi na kuasi. Mpendwa mtu wa Mungu, wakati mwingine huwa tunakaidi hata kufanya kazi ya Mungu. Wakati mwingine tunakaidi hata kuona nyumba ya Mungu inapendeza. Tunatamani za kwetu zipendeze. Lakini kitabu cha Isaya ananiambia, mtanijengea nyumba ya namna gani? Mahali pangu pa kupumzikia, mahali pangu pa kushukia. Mungu anauliza. Lakini kuna watu ambao wako hapa, kila wakisikia swala la kanisa wao wanapita kona, wakisikia swala la ujenzi wanapita kona. Sasa hivi tunawaza kupaua nyumba ya mchungaji. Kuna watu wanafikiri ni nyumba ya mchungaji, utafikiri nyumbani kwake. Hapa sio nyumbani kwa mchungaji, hapa ni kanisani. Hiyo nyumba mchungaji haondoki nayo, atakuja na mwingine kwa hudumia atakaa, atakuja na mwingine kwa hudumia atakaa, atakuja na mwingine kwa hudumia atakaa. Anakuja kama mtumwa wako tu ili kukupeleka njia kwenda mbinguni, anapita anaiacha hapo. Lakini kuna mtu atashindwa kutoa akisema ya kwamba hapana. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, oh, Mungu anaangalia utii. Anasema ukitii utakula mema ya nchi.
Kazi ya Mungu, kazi yoyote inayofanyika kanisani, usikubali kuweka mdomo wako. Anasema shirikiana na wengine kwa moyo, shirikiana na wengine kwa moyo, huku ukijiwekea akiba kwa wakati ujao na kupata uzima ulio kweli kweli. Anasema bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana chanena hayo. Mtaangamizwa kwa upanga, mtaangamizwa. Kwa hiyo unashangaa kwa nini siku hizi kuna magonjwa ya ajabu? Ukigeuka hivi mpaka watoto wadogo wana sukari, ukigeuka mpaka watoto wadogo wana presha, ukigeuka makensa yasiyoeleweka, ukigeuka magonjwa si ya ini, ukigeuka magonjwa yasiyoeleweka. Anasema mtaangamia kwa upanga. Upanga wa Mungu unafanya kazi. Kwa nini? Kwa kuwa hatutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hatutii. Ukitii utakula mema ya nchi, usipotii utaangamizwa kwa upanga. Asema Bwana, anasema kinywa cha Bwana chanena, sio mwanadamu, kinywa cha Bwana chanena. Na kama kinywa cha Bwana chanena, ili wewe uweze kusalimika katika upanga huo, familia yako iwe salama, nyumba yako iwe salama, watoto wako wawe salama. Kubali kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kutii, kubali kutii. Wakorintho wa pili mlango ule wa 7 mstari wa 15. Wakorintho wa pili mlango ni ule wa 7 mstari ni ule wa 15. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 15, na mapenzi yake kwenu yamekuwa mengi kupita kiasi, akumbukapo kutii kwenu ninyi nyote, jinsi mlivyomkaribisha kwa hofu na kutetemeka. Akikumbuka kutii kwenu kwingi, jinsi mlivyomkaribisha kwa hofu na kutetemeka. Mapenzi ya Mungu yanakuwa kwenu. Akikumbuka kutii kwenu kwingi na jinsi mlivyompokea kwa hofu na kutetemeka, kwa hofu na kutetemeka. Kuna mtu ambaye Jumapili mpaka Jumapili hajawahi kuwaza wala kutafakari, hivi ninaenda kanisani Jumapili nitamtolea nini Mungu? Hajawahi kuwaza, haijawahi kumuumiza, haijawahi kumsumbua kabisa, hajawahi kuitafakari kabisa kwamba nitaenda kumtolea Mungu nini, lakini ameumia na mambo mengine ya kidunia. Ametafakari niliahidi mchango, kwenye harusi nitatoa wapi? Amewaza mambo mengine, lakini sadaka hajawahi kuiwazia. Anachokutana nacho Jumapili ndicho anachonyanyuka nacho. No, Mungu anahitaji mtu mwenye roho ya hofu, anayesikia na kuogopa na kutetemeka, maana yeye ndiye anayetoa kila kitu. Na ukifanya hivyo utakutana na Mungu na baraka zako zitanyanyuliwa, zitaongezeka, zitaongezeka, kwa kuwa Mungu anamtafuta mtu mmoja mwenye hofu yake ili amjaze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, utii ni kila kitu. Utii ni kila kitu. Neno la Mungu tulilolisoma anasema Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Anamuita wakati gani? Anamuita wakati ambapo Adamu alikuwa amekosea, ameacha kutii alichoambiwa, akafanya alichoambiwa usifanye. Utii ulipoondoka, Mungu anamuuliza uko wapi? Hivi amejua kwamba liko kosa ambalo limemtenga na yeye. Mpendwa mtu wa Mungu, unapoacha kutii unajitenga na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Tito, Tito 3:1. Kitabu cha Tito mlango ule wa 3 mstari ule, Tito 3 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Tito mlango wa 3 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: wakumbushe watu kunyenyekea, wakumbushe watu kunyenyekea kwa mwenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Narudia, anasema wakumbushe watu Kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii, kwa kuwa tayari kwa kila kazi njema. Mungu ana mamlaka yote, Mungu ana uweza wote. Anasema wakumbushe kutii na kunyenyekea na kufanya kila kazi njema, kila kazi inayomtukuza Mungu tunapaswa kufanya. Kila kazi inayompendeza Mungu tunapaswa kufanya nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kufanya nyumbani mwa Bwana. Unapaswa kuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, mimi nimekutii na nimefanya ulioniagiza, ili Mungu akuinue viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakumbushe kunyenyekea, wakumbushe kunyenyekea. Kuna watu hawana unyenyekevu kabisa mbele za Mungu. Kuna watu hawana unyenyekevu. Siku moja nikiwa mazoezi usharika wa Ngaramtoni, nilikuwa mazoezi, nilikuwa mdogo mdogo, nikaa sasa mazoezi. Unajua hujabarikiwa, ni mteolojia sio mchungaji, lakini huna kola pia kwa sababu hujabarikiwa kuwa mchungaji. Alafu sasa nilikuwa mdogo mdogo, nimesimama zangu hapo nje, akaja mtu mmoja akaniambia, fulani yuko wapi? Kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa amepita kwenye usharika anafanya huduma. Kwa hiyo akamuulizia huyo mtumishi, sitaki kumtaja jina lake. Akamwambia, fulani yuko wapi? Nikamwambia hayuko, alishaondoka. Akasema kuna mtu wangu amepagawa mapepo, kwa hiyo ninamtafuta ili akamwombee. Nikamwambia unamhitaji yeye au unahitaji huduma? Akasema namhitaji yeye. Nikamwambia hata yeye akija huyo mtu wako hatapona. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wanajenga kwamba mtu ndio anayeponya badala ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajenga mahusiano kwa watu badala ya kujenga mahusiano kwa Mungu. Mungu ndio anayetumia watu, Mungu ndio anayeponya. Mwanadamu haponyi, ila Mungu anaponya. Mungu ana mahali pa kupitisha uponyaji wako. Mungu ana mahali pa kupitisha kusudi lake ili wewe ufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamtamani fulani ukasema fulani ataniponya, lakini fulani hana uwezo wa kuponya. Anayeponya ni Mungu aliyoko ndani yake. Sasa usipokubali Mungu aliyoko ndani yake ukamwazia fulani, hiyo nguvu ya Mungu anaiondoa, ubaki na fulani, yeye Mungu anakaa pembeni, maana hujamhitaji yeye, umemhitaji fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hujamhitaji Mungu, umemhitaji mtu. Kwa kama umemhitaji mtu, Mungu anasema wafundishe kunyenyekea. Ukinyenyekea, Mungu anakuhudumia. Ukimhitaji mtu, ukimkataa Mungu, Mungu anakuacha na mtu wako, anakuacha na mtu wako. Halafu anasema nilisema nyenyekeeni chini ya mkono hodari, nyenyekeeni chini ya mkono hodari. Oh, uko wapi huo unyenyekevu? Uko wapi? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikiwa pia mazoezi usharika wa Soko tu, nilienda kufanya huduma ambao sasa hivi ni mtaa wa usharika wangu unaitwa Kisima cha Mungu. Tulikuwa na mkutano wa Injili. Mama mmoja akaja na mtoto kilema, mtoto wa miaka kama 8, hatembei yule mtoto. Yule mtoto tukamwombea pale. Baada ya kumwombea, mimi nilikuwa ninapita tu, sababu nilimaliza huduma nikaondoka. Kumbe yule mtoto baada ya kumwombea alitembea, ila mimi sikufuatilia kabisa, niliondoka. Siku moja sasa nilipopangwa kwenye ule usharika, maana nilimaliza chuo nikapangwa hapo hapo, nikaenda. Yule mama akaja ananikumbatia, ananikimbilia, mimi simkumbuki. Akaja ananikimbilia, ananiambia mtoto wangu huyu hapa, mtoto wangu huyu hapa. Mimi namshangaa kwa sababu mtoto wangu yupi tena? Na mimi ndio mgeni kabisa, hata simkumbuki kabisa. Mtoto wako huyu hapa. Nikamwambia sawa mama, asante, hebu niambie. Akasema huyu mtoto nimeenda kila mahali, nimeenda kwa kila nabii, nimeenda nilivyosafiri kila siku, nimeenda hakuna sehemu sijaenda, mtoto hajatembea. Ulipokuja mtoto ametembea, mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie Mungu Soma nami neno la Mungu kutoka Petro wa kwanza, kitabu kile cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule za ujinga wenu. Yamkini ulikuwa mjinga kwa kutokujua kweli ya Mungu, ukawa wakati mwingine unatafuta watumishi fulani fulani, unapeleka huko na hela zako unawekeza bila kujua kama kusudi la Mungu haliko kwa yule mtumishi, hauwezi kufanikiwa. Anasema hivi, kama wana wa kutii, anasema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza. Tamaa zenu za kwanza, maanake inawezekana ikawa ni tamaa. Wengine wanaenda hata kwa waganga kwa ajili ya tamaa ya mali, wengine wanaenda kwa ajili ya tamaa ya kupona, lakini hawaponi, lakini mali hawapati. Mtii Mungu amekuita mtoto wa kutii. Ukitii sauti ya Mungu, Mungu atafanya yaliyo ya kwako tu. Ukitii sauti ya Mungu atakuponya tu. Ukitii sauti ya Mungu atakuinua tu. Hautabaki hapo ulipo, hapana, atakubadilisha. Kwa nini? Kwa kuwa umetii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Kutii. Adamu angetii kama kiongozi. Unajua pale kulikuwepo na watu wawili. Alikuwepo Adamu kama kiongozi, alikuwepo Eva kama msaidizi. Kwa hiyo hata kama ule msaidizi alikuwa amekosea, kiongozi angeweza kutii, na yeye pia akashindwa kutii. Akashindwa kutii. Unaposhindwa kutii, nimekwisha kuambia kilichotokea ni laana. Kilichotokea ni utu wa Mungu kuondoka. Kilichotokea ni kujitenga na uwepo wa Mungu. Ndio maana Mungu anamuuliza, uko wapi? Uko wapi? Kwa maana kwenye bustani yangu haupo tena, umeondoka, uwepo wangu haupo. Uko wapi? Uko wapi? Kwa maana nilitegemea ukae hapa nione nguvu ya maombi. Maombi hakuna kanisani, uko wapi? Nilitegemea ukae hapa nione nguvu kwenye mambo ya kanisa yanaenda, hayaendi, uko wapi? Nilitegemea ukae hapa nione chakula katika nyumba yangu, watumishi wangu wale na kushiba, lakini wanalia njaa, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anauliza uko wapi? Soma nami kitabu cha Hagai. Hagai mlango wa kwanza. Hagai mlango wa kwanza mstari ule wa 5 hata ule wa 7. Kitabu cha Hagai mlango ule wa kwanza, Hagai 1:5 hadi 7. Neno la Mungu linasema hivi: basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjajazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka, ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mstari wa 9 hadi wa 11. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nitaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono, na juu ya kazi zote za mikono. Nami nitaita wakati wa joto. Narudia mstari wa 11. Nami nitaita wakati wa joto.
Juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu kitoacho nchi na juu ya mwanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Kwa nini? Kwa kuwa hatujatii. Kwa kuwa hatujatii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema hivi, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, tafakarini njia zenu. Hivi mimi Mungu nina mtii kiasi gani? Hivi ni kwa nini Jumapili siendi kanisani? Hivi ni kwa nini mimi sitoi sadaka? Hivi ni kwa nini mimi sifanyi yaliyo mapenzi ya Mungu? Kwa nini mimi nimekuwa ni wa kwanza kupinga kazi ya Mungu? Huwa anasema zitafakarini njia zenu. Anasema kwa ajili ya hayo mnakula lakini hamshibi, mnapata mshahara mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Kwa maneno mengine, hela unapata lakini haifanyi kazi. Hela ikiingia msiba unatokea, hela ikiingia jambo fulani, hela ikiingia ugonjwa unatokea, hela ikiingia shida na mafarakano kwenye ndoa, shida inaingia. Kila hela ikipatikana inaingia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Hauwezi kufanya kazi ya maana kwa Mungu umemnyima na kwako haifanyi chochote. Basi anasema tena, ukileta napeperusha, kwa kuwa hamjatii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hamjatii. Anasema hata mkinywa mjazwi na vinywaji, anasema hata mkila hamshibi. Anasema kwa ajili ya hiyo kila kitu ambacho kipo kwenye nchi, iwe ni milima, iwe ni wanadamu, iwe ni chochote, nitaachilia juu yake ukame. Atazuia umande, atazuia mvua. Watu wanalia mwaka huu, Mungu tupe mazao, Mungu tupe mvua, Mungu tupe maji. Halafu hao watu bado hawamtii Mungu, hawajali madhabahu, hawajali kanisa, hawajali ibada, hawamtolei Mungu, hawamshukuru Mungu, hawamwambii Mungu asante. Anasema mlitegemea vingi mkapata vichache, hamtapata kama mlivyotegemea. Kwa nini? Kwa kuwa mmeacha kusudi la Mungu, kwa kuwa mmeacha mapenzi ya Mungu, kwa kuwa Mungu akiwatazama hawaoni alikowaweka, haoni alikoambia kaa umiliki na kutawala. Lakini hautaweza kumiliki na kutawala ukimwacha Mungu, maana utajiri hudumuo na heshima hutoka kwa Mungu, hautoki kwa mwanadamu, hauji kwa nguvu zako, hauji kwa akili zako, unatoka kwa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kwa Mungu. Utajiri unaodumu na heshima vinatoka kwa Mungu. Ukitaka kuheshimiwa, tumaini Mungu, tegemee Mungu, mwamini Mungu, fuate Mungu, tolee Mungu. Ukitaka utajiri unaodumu mpaka kizazi cha tatu na cha nne unapatikana kwa Mungu, si kwa mwanadamu, si kwa nguvu zako, si kwa akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kumalizia, maana muda nao umeenda, tutaendelea kesho. Kumbukumbu la Torati mlango wa 11. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 11 mstari wa 13 hadi wa 29. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 11 mstari ni ule wa 13 hadi ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasema hivi: tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu nikuagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wako na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavuo yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira ya Bwana Juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi, mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe nadhiri juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Tena yaandike juu ya mlima ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana wenu nao juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo hayo yote niwaagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kuishikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Unasikia neno la Mungu lilivyo na nguvu. Unasikia agizo la Mungu na unasikia Mungu anavyotupenda na Mungu anavyotaka tufanikiwe. Anasema mtakaposikiliza kwa bidii maagizo ni kuagizayo. Utakaposikiliza kwa bidii maagizo ni kuagizayo, ni lazima uchukue hatua ya kumsikiliza Mungu. Ni lazima uchukue hatua ya kumsikiliza Mungu, tena si kusikiliza tu, kwa bidii. Na ili uweze kusikiliza kwa bidii maagizo ambayo Mungu anakupa, ni lazima ukubali ya kwako yasiwe ya kwanza, ya Mungu yawe ya kwanza. Ukikubali ya Mungu yawe ya kwanza, utachukua hatua ya muda wako mwingi kumtafuta Mungu. Mimi ninakumbuka kabisa wakati wito wa kuwa mchungaji ukiwa unanisumbua ndani yangu, wakati wito ukiwa unanisumbua, nilikuwa napata shida sana kutokuwa maeneo ya kanisani. Tangu nikiwa mtoto mdogo, nikiwa nasoma darasa la 5, nilikuwa naondokaga nyumbani naenda kanisani, nafanya usafi mwenyewe na deki mwenyewe, nafuta viti, alafu naondoka. Wakati huo nikiwa nasali Katoliki. Nimezaliwa katika familia ya Katoliki. Nikawa nafanya hivyo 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 hivyo. Nilipokuja Lutherani nikawa naondoka hivyo hivyo, ninaenda kanisani, nafanya usafi, nafuta viti, napanga bahasha, naondoka. Wakati huo nimeachwa dukani kwa dada yangu, nimeachwa dukani kwa dada yangu, nina mtoto mchanga, na mtoto akishiba namlaza, nikishamlaza nafunga duka, naenda kanisani, nakimbia kanisani, naenda nafanya usafi. Sitamani mtu ajue nimefanya, mimi nafanya usafi na Mungu wangu. Namaliza kanisa, napanga viti, namaliza, napanga bahasha, namaliza, narudi dukani. Nikwambie, siku ambayo nimechukua muda mwingi kanisani, nikirudi kufungua lile duka, ninauza zaidi ya mara tatu ya vile nilivyokuwa nauza. Nauza mara tatu ya vile ambavyo nakaa asubuhi mpaka jioni. Mungu alikuwa anatenda muujiza. Wateja wanakuja wanasema, tumekuja tukarudi, tumekuja tukarudi. Mungu anawasubirisha, hawaendi kwa jirani, wanasubirisha, maana anakuletea wewe, maana anakuletea wewe. Anasema utakaposikiliza kwa bidii maagizo yako ni kuagizia leo na kuyafanya, ndipo anatoa baraka. Haleluya. Anasema ndipo nitakapoleta mvua ya vuli upate majani na chakula cha mifugo yako. Ndipo. Kwa hiyo ili tuweze kupata chakula cha mifugo, tuweze kula na kushiba, tuweze kuinuliwa, tuweze kuona mafanikio, ni lazima tukubali kusikiliza kwa bidii maagizo ya Mungu na kuyafanya katika maisha yetu. Oh, atakaposema uko wapi, unamwambia niko hapa Bwana, naifanyia kazi yako, maagizo ulionipa iyafanye. Anakuambia sawa mwanangu, pokea baraka yako, uondoke nayo, maana umeisubiria. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini msipotii na kugeukia miungu mingine na kuitumikia hiyo, anaachilia laana.
Anaachilia laana. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuepukane na ghadhabu ya Mungu, tuepukane na laana ya Mungu, ni lazima tukubali kutii na kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Lazima tukubali kumfuata Mungu. Lazima tukubali kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, na tutakapofanya hivyo, Mungu atajidhihirisha katika maisha yetu, atatuinua, atatupigania, atawainua watoto wetu, atawainua watoto wetu. Anasema ndipo nitakapokupa miaka mingi wewe na uzao wako. Kwa maneno mengine, hata umri wa kuishi miaka mingapi hapa duniani inategemea na mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na mahusiano yako na Mungu, inategemea. Anasema watazidishiwa miaka, watazidishiwa miaka, ili uzidishiwe miaka. Miaka ya watu wengi sasa hivi inakatishwa na inakatishwa na shetani. Unakuta kijana tu, unaambia kijana anajisikia vibaya, ta, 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 amekufa. Kumbe ni shetani kakatisha maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ulimwachia shetani apige nyumba yako kwa kutokumtii Mungu. Ukiona kwamba uko sahihi, hauko sahihi, hapana, fuata agizo la Mungu. Ukifuata agizo la Mungu utakula mema ya nchi, utaishi kwa furaha, utainuliwa na kuwekwa juu. Watoto wako watalindwa, wewe mwenyewe utalindwa, utakutana na Mungu uso kwa uso, maana umemtii. Tusimame.
Tunakwenda kumwomba Mungu wakati huu. Utii unatengeneza njia ya Mungu kukushukia. Utii unatengeneza njia.